Ndio wakati wa kina Elifazi Mtemani kuongea. Wanasema maneno yako yametegemeza wengi, mbona wewe hayakutegemezi? Wanasema dini yako ndiyo iliyokuwa tegemeo lako, tuone sasa utakwenda kwa nani? Kitabu cha Biblia ulikifanya kuwa mama yako na ndugu yako, lakini leo kimekutelekeza. Nasema nitabaki kwako Baba.
Najua wengi mmeangalia ile clip ambayo Mama Kobe amejaribu kuweka vizuri, amejaribu kuweka vizuri kuhusiana na huyu mwanamke. Nataka pengine tumsikilize tena hapa. Huyu mwanamke awe ndo mfano wa wote mnaopandwa na mapepo kuharibu kizazi hiki, na mkijua hakuna walinzi wa ufalme wa Mungu. Sasa tusikie anayosema, alafu tujaribu kuyaoanisha na Biblia. Mtu mmoja alisema naye ni mtazamo wake, asema mtazamo wake asihusishe na Mungu, asihusishe na Biblia. Biblia inataka tuwe na mtazamo mmoja, sura moja, ubatizo mmoja, imani moja. Hebu tumsikilize kwa ufupi, alafu tarudi tuingie ndani sasa. Leo tuingie ndani.
Mwambie jirani yako, badilika hata unavyovaa. Usivae vitenge kila siku. Suti unamwachia nani? Bwana asifiwe. Maana kuna wengine una miaka 26 lakini umevaa kama mama wa miaka 80, na ndio maana uolewi. Wanakuona mama yao. Nani anataka kuoa mama yake? Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? 27. 27 hujavaa hereni shoga. Hujavaa hereni, nyusi hujatinda, nywele umechana kama mwalimu wa shule ya msingi primary. Hakuna lipstick, hata mafuta ya nazi upake mdomoni shoga. Cha kujizeesha. Hebu nipe lipstick iko hapo kwenye pochi yangu. Tufanye mazoezi.
Ya, nadhani sasa tumemsikiliza. Sasa hoja yangu ya msingi, mimi ndo mwanaume muoaji. Mimi ndo nimeoa. Nijaribu kuchambua vigezo gani nilivitazama.
Amen.
Mimi pengine hiyo ndio sababu nilianza mchakato wa kutaka kuoa 2005, nikuja kuoa 2009 mwishoni. Lakini mimi nimekuwa mfanyabiashara wa kwenda Dar es Salaam na kuja Tukuyu kuanzia 2002 mpaka 2009. Wanawake wenye kujilemba nimewaona nikiwa mfanyabiashara na fedha. Nimewaona madukani, nimewauzia walipokuja dukani. Bado sikutishwa, sikusumbuliwa. Mimi bado nikaja kuishi Dar es Salaam kuanzia 2007 mpaka 2009 mwishoni. Bado sikuona mwanamke kirahisi hivyo wa kuoa. Walijilemba kwa staili tofauti sana. Sikuona mwanamke wa kuoa. Bado nilikuja kuoa mwanamke, niko Dar es Salaam, nikaoa mwanamke Tukuyu. Tena mimi nilimuoa akiwa na machunusi makubwa makubwa meusi. Yani siku ya kwanza namuona ana machunusi makubwa makubwa usoni meusi makubwa.
Sana sana
Bado niliona ni mwanamke nayetakiwa kuishi naye. Sasa huyu ambaye anasema mimi kifupi tu hapa niseme, mwanamke anayejilemba lipstick, shadow, sijui Eleni sui minywele ya bandia. Kwa sehemu kubwa ni mwanamke anayefaa kwa zinaa, sio kuishi naye. Muoaji haangalii appearance, haangalii kujiremba, anaangalia vision, anaangalia maono, na kama hana maono yoyote anaangalia utayari wa kupandikiza maono.
Amen.
Muoaji, mwanamke yoyote anayeweza kuolewa kwa kujiremba, aliye na sura nzuri, shepu nzuri, muonekano mzuri kwa kuzini, huyo hushuka thamani baada ya mwanaume huyo kuzini naye tu. Hapo hapo anashuka thamani. Ndio maana mindoa sehemu kubwa, hata kwa wahubiri wanaohubiri sana swala kujiremba, ufundi wa kitandani, kanga moja, kutega mwanaume, kuzini, kulala, fuatilia ndoa zao zina migogoro. Ndio maana hapa clip na title inasema kwamba wanawake waliotangulia ama watu waliotangulia katika ndoa ndio wanaoharibu ndoa, ndio wanaoharibu ndoa za mabinti na vijana wanaoingia katika ndoa, sababu ya mafundisho ya kijinga.
Ndio.
Sasa pengine nirudi kwa mke wangu aone niliangalia nini kwake kufananisha na maandiko, pengine asome maandiko mawili matatu, aanzie pia lile aliyosoma kile clip, na pia maandiko mengine ajaribu kuelezea, na mimi nita back up kidogo, pengine tuone mwanamke muolewaji huwaje, mwanamke muolewaji huwaje, na mwisho wa siku ndoa yake huwaje. Pengine sisi ndoa yetu ya kishamba sana, pengine ndoa yetu haina ustawi sana, ya kijinga sana, sijui unaijaji vipi eh? Karibu pengine.
Asante Pastor. Mimi naona cha kwanza kuna kitu uliwahi sema kwamba mimi niliona tu ule moyo wa mamako alivyokuwa mcha Mungu, nilipenda moyo wa mamako.
Ndio. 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 Ndio.
Na nakumbuka tulikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunaenda mahali, nilikuwa namsindikiza mahali. Sasa tuko njiani tukapanda kosta, nilimuona nyuma amekaa. Lakini kwa sababu ya ile jeuri nilikuwa sitegemei sana ile kwamba ni lazima niolewe. Mimi nilikuwa naangalia lazima nimche Mungu.
Naam.
Sasa nilikuwa nimekaa nyuma ya kosta, rafiki yangu alimuona na akanionyesha, unamuona huko nyuma? Nikasema mimi namuona kwa sababu alikuwa ni mtu maarufu na ana fedha. Nikasema namuona. Alafu nikashuka, sikugeuka tena nyuma hata kwanza kumwangalia kwamba ni yumo anione wala. Nilichofanya nikaendelea na safari. Na baadaye akasema nilikuja kupenda kale kakiburi tu, kale kakiburi kwamba ni mwanamke gani huyu ambaye ameniona nimekaa kwenye gari alafu ageuzi geuzi shingo ile kujipitisha pitisha, ageuzi shingo. Nikasema huyu ndo wa kumuoa huyu. Kwa hiyo mimi niseme tu tunashukuru sana kwa kipindi kama hiki, kwa sababu kitaweza kufungua watu wengi na kujua kwamba ndoa ili iweze kustawi ni lazima ifanye nini au ipitie kwenye mazingira gani.
Ndio.
Kuna kitabu ambacho nilikisoma jana.
Naam.
Nilisoma kitabu cha Petro wa kwanza 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kinasema kwamba kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wake wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Ndio.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Mhm. Iliyo na thamani kuu mbele za Mungu, sio mbele za muoaji. Unajua Mungu ukisha kuwa na thamani kwa Mungu, lazima uwe na thamani kwa kijana wa aina yoyote, kwa binti, yani kwenye maisha, kwa wanaume wa aina yoyote.
Amen.
Ukisha kuwa na thamani kwa Mungu, sio thamani kwa kijana.
Ndio. Ndio.
After all, kijana muoaji haangalii kibinti kilichokaa kiumalaya umalaya.
Amen. Amina.
Haangalii mapambo, haangalii nyusi, sijui.
Yeah.
Kijana muoaji, tuone walioolewa waliojipamba, tunasikia wamepigwa, wamempiga na risasi, mmoja akamnyonga mwenzie, mmoja amekunywa sumu, mmoja kwa sababu umetumia mapambo
Mm. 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 Yeah.
ambayo Sio ulivyotakiwa kujipamba, sivyo ulivyotakiwa kujipamba.
Amen.
Kwa hiyo hapa nataka tuanzie hilo andiko, lakini mbili, twende kwenye maandiko mengine, twende kwenye maandiko mengine ambayo hasa ndivyo Biblia ingetaka binti ajipambe. Alafu pia niweke vizuri hii lugha kwamba huyu mwanamke aombe radhi walimu, awaombe radhi walimu wa primary, kwa sababu shajua kawa classify vipi, yani kaweka kwenye level gani, unavaa utafikiri mwalimu wana tatizo gani, wana shida gani.
Mm. Mm.
Natamani huyu binti liwe fundisho la nyie maraya maraya mlioingia kanisani, mnasema mnafundisha, muna wito, mna ubiri, mara mnafundisha ndoa.
Amen. Mm.
Ndoa haijengwi kwa zinaa, haijengwi kwa shepu ya zinaa, haijengwi kwa mapambo ya nje.
Mm.
Ndoa inajengwa kwa mtazamo wa nani anaweza kufanikisha nini, na huyu anatokea huko anaweza akafanikisha nini.
Amen. Mm.
Ile mitazamo ndio inayounganishwa kwa ajili ya kustawisha mambo.
Mimi nakumbuka wakati nataka kuolewa, kwa sababu maisha yangu mimi yalikuwa sio ya kuwa na marafiki tunaojadili habari za ndoa ndoa ama wachumba, kwa sababu mpaka na anakuja kutoa mali sikumwambia rafiki yangu yeyote, ila wanapotaka kuja kutoa hapa nikasema hapa nitadhalilika, sasa ngoja niseme.
Na ndio na na na
Sasa kuna watu wakaniita ili wanifundishe mafundisho ya ndoa. Sasa waliponiita wakakuta hii kichwa yani haielewi, yani nasikitika, ndo kwanza hata chakula nashindwa kula. Baadaye wakaja wazee wa mama fulani wakaniita wakasema, njoo sasa tukufundishe habari za ndoa, utampetipeti vipi mume wako, njoo tukufundishe. Nikakuta wanaotaka kunielekeza ni mambo ya kijinga, nikawaambia wameshanifundisha tayari. Yaani ili kuepusha
Au wa kitchen party hao ni vihuni.
wa kitchen party.
Kwanza umenikumbusha jambo muhimu sana hapo. Wanaofundisha kitchen party ni vya kina mama ambavyo vimeachika kwenye ndoa,
Ni ndivyo ilivyo waliokuwa wameniita.
ni vimaraya maraya vimeshindwa kuolewa, ama ndoa nayo ina mgogoro, kinaenda kukufundisha vitu ambavyo vimeshashindwa kutuliza ndoa yake.
Mm.
Lakini pia umenikumbusha jambo lingine hapa kuhusiana na haya mafundisho ya ndoa. Mimi nimeokoka mwaka 2000 mwishoni.
Mm.
2001 tukahudhuria mkutano mmoja, akasema mafundisho ya vijana uchumba na ndoa.
Ndio.
Nikawa nafundishana jinsi ya kumpenda binti, jinsi ya kumchumbia, jinsi ya kujionyesha kwa binti. Nikasema kuna watu wameokoka wanajadili ujinga huu. Nikahisi naota ndoto.
Mm. Mm.
Wanauliza maswali pale vijana, mimi nikaondoka.
Mm.
2003 tukakusanyika tena, nikakuta wanafundisha yale, nikaondoka.
Mm.
Nikasema nilidharau vijana wote, nikaona mapumbavu kabisa. Nilimdharau yule mchungaji, nimtaje kwa jina, alikuwa anaitwa Mwakanyamala, alikuwa ni mtu mwombaji, alikuwa ni mtu anayefundisha. Lakini siku ile napokuta anafundisha ujinga ule wa jinsi ya kuoana, mimi najua kijana, Biblia inasema kijana mwenye nguvu umemshinda shetani, umeshinda mawazo machafu. Tangu siku ile sijawahi hudhuria mafundisho ya ujana na ndoa na kuchumbia.
Mm.
Tangu 2003 sikuwahi kuhudhuria. Siku moja wakanipa kipindi nihubiri katikati ya vijana, nikasoma ile andiko la Yohana, vijana wenye nguvu za kuwaza kuoa. Biblia inasema vijana mliomshinda shetani, nyie vijana mna nguvu za kuwaza kuchumbia, mabinti mna nguvu.
Ndio.
Vijana wengi wakasema hii jamaa si mimi tangu wakati huo sijahudhuria masomo yanayohusu ujana na ndoa na kuchumbia.
Ndio. Mm.
Nilihama Tukuyu nikaenda Dar es Salaam kwa mchungaji Ramsi, alifundisha ujana na ndoa karibu mara mbili mara tatu nikiwepo pale.
Ndio.
Yeye ni shahidi na waliokuwepo pale kwa mchungaji Ramsi Mbezi wanajua mimi sikuwahi kuhudhuria mafundisho yale, sikuwahi.
Mm.
Ila nikiwa kijana sijaoa, nilionekana kwa vijana sifiti, nikawekwa kuwa kiongozi wa wababa kwa sababu nilikuwa sifiti kwa vijana. Hatujajenga ndoa imara. Ndoa yetu ni miongoni mwa ndoa imara zaidi, zilizostawi zaidi, mfano mzuri wa kuigwa hata bila kufundisha masuala ya ndoa.
Sana sana sana. Mm.
Watoto wetu, vijana wetu wanaotufuatilia kote duniani, ndoa zao huimarika kwa kuangalia ndoa yetu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sio Lakini haijajengwa na mafundisho ya kishetani, imejengwa na mitazamo.
Hapana.
Atasoma andiko mojawapo hapa, huwezi kuona mwanamke ambaye anapendwa na mume wake ni aina gani, lakini pengine ungeanzia Zaburi ile, Zaburi, mwanamke kijana anasafishaje kwa shedo?
Mm.
Kwa shedo anasafisha, kwa lipstick anasafisha njia yake kwa hereni.
Mm.
Tuone Biblia inashauri vipi? Biblia inashauri vipi? Soma Zaburi 119 mstari wa 9. Mstari wa 9.
Zaburi 119 na mstari wa 9 nasema kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako.
Ndio. Amen.
Mm.
Kwa kutii, sio kwa kujilemba, asafishe njia yake, asafishe kwa ajili ya mafanikio, ustawi wa baadaye.
Mm. Mm.
Asafishe ikiwa pana mwanaume ambaye mwanaume mwoaji anataka kitu ambacho haitakuwa pressure.
Amen.
Vibinti ambao vinajipodoa podoa, weka viangalie, vimezinizini sana, hata kama vinaimba kwaya.
Kweli.
Kujipodoa podoa kazi yake ni ili ujionyeshe mimi cha wote. Walimu wa kwaya pitieni hapa, wachungaji ambao macho iko pitieni hapa, mimi ni cha wote. Wewe viulize hivyo vibinti ambao vimejipodoa, vimo makanisani na vilikuja kwa ajili ya hiyo, vimo vinazini yani wanaume wa kila namna wanavipitia, waliomo ndani ya kanisa na nje ya kanisa.
Mm. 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 Mm.
Ndio kazi ya kujipodoa, lakini Biblia ndio mwongozo, ndio kiongozi mzuri ambaye inasema aisafishe njia yake, aisafishe njia yake.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Pengine gusia kidogo na utasoma andiko lingine, tusiwacheleweshe sana wananchi hawa.
Amen, amen. Niseme kwamba kwa wanawake wasitabike sana kutafuta kitu kingine kitakachowafanya waolewe zaidi ya kuwa na moyo mwema, moyo wa kiasi na moyo wa upole.
Ndio. Ndio.
Hiki kitu ndicho ambacho kimenijenga mimi.
Naam.
Nilikaa katika moyo kwa sababu kusoma shule 5, alafu boarding, alafu nikatoka salama. Basi wajue hicho ndicho ambacho kilinihifadhi mpaka kufika hapa. Kwa sababu mwanadamu kaumbwa na Mungu. Kama kaumbwa na Mungu anataka aishi kwenye wazo la Mungu. Ukipita nje ya hapo, ukienda kufuata vitu vyako, ukajilemba kwa vitu vingine, ujue hiyo ndoa yako itakuwa na mgogoro sana. Kwa nini sisi ya kwetu imetulia? Ni kwa sababu kila mmoja alijengwa na msingi wa ibada.
Naam. Naam.
Msingi wa ibada ndio uliotufanya tukawa tuko hivi.
Naam.
Nikikaa hapa, pastor anaongea hapa, nasikia, yani nasikia vema. Yaani naona vema, naona najengeka zaidi kwa sababu moyo umejengwa katika ibada. Sasa nisome katika Mithali 31 na kuanzia mstari wa 10.
Naam. Tumuone mwanamke muolewaji anayependwa, anayeheshimika. Mimi mke wangu ndo yuko hivyo, ndo yuko hivyo.
Amina.
Mimi huyu hana marembo yoyote. Sidhani kama hapo naona lipstick, sidhani kama unaona hereni, sidhani kama unaona rasta, nywele hizi za kawaida kabisa, isipokuwa kwa vile ambavyo amejitiisha kwenye ibada, Bwana akaweka na mkono wake kwenye hizo nywele.
Amen, amen. Mm. Za kawaida. Mm.
Hata watoto wangu kadha wa kadha wanaojifunza kwetu, yupo mke wa Robert, yupo Sifa, yuko Betha, yuko Mode, wako Australia, wako Marekani, maeneo kadha wa kadha.
Ndiyo.
Walipofuatilia kwa karibu, wameshangaa wenyewe nywele zao zinaanza kubadilika, zinaanza kubadilika kwa sababu zina ibada, hazina rasta, hazina dawa,
Zinabadilika. Kwanza usije akasema ya itakuwa ni manywele yake sio mabaya, hata nikikuchomolea hapa ukiiona hii nywele haisukwi. Na mimi ningeweza ningeweza kushindia huku naweka nageuzia huku, mara napambia nageuzia huku. Ukiziangalia hizi ni nywele kabisa ambazo hazina kitu chochote.
Sasa hawezi kuamini, hawezi kuamini, hawezi kuamini, anataka kujipamba kwa lipstick, hawezi kuamini.
Zina ibada. Zina ibada tu.
Sasa watoto wangu kadha wa kadha nywele zao zimeshakuwa na zinabadilika.
Ndio.
Yesu ni mabadiliko hayo. Mwanamke wa kumwoa sio wako cha kuzinacho unaweza kutamka lugha ngumu kidogo hapa.
Mm.
Yaani hivi vinavyojilembalemba humu hivi tafikiri kijini hivi kimetoroka kuzimu moto.
Ndio.
Kijini watu kikiangalia na kututafikiri kijini. Hivi sio violewaji, kaangalia na ndoa zao hata vinaopita humu na visuruali. Anasema nalinda ndoa, mwanaume asitamani wanawake wengine. Mimi mke wangu hajawahi kuvaa suruali hiyo ili alinde ndoa. Asiye Bwana asipoulinda mji, alindaye akeshaye fanya kazi bure.
Amen.
Huwezi ukaolewa kwa kuvaa kisuruali, kuweka mapaja nje, kuiga wazungu.
Yeah.
Angalia wazungu kule, ndoa shida shida, na watoto kule Marekani ndoa shida. Kwa wazungu ndoa shida, ndio maana wanaweka mkataba mwaka mmoja mmoja ili ajaribu kupunguza stress. Katika nchi zinazoongoza watu kujinyonga, watu kuuana, huko huko mnakoiga upumbavu wenu huo.
Amen. Kweli kweli.
Kila kitu wazungu wanafanya hivi, kila kitu wazungu wanafanya hivi.
Mm. Mm.
Hebu soma pengine, soma tujue mwanamke muolewaji.
Kuna mmoja nilimwambiaga kwamba hivi unapovaa kisketi kifupi hivi unafikiri tuliojisitiri hivi tuna miguu mibaya? Nikamfunulia mguu wangu nikamwambia, ukiuangalia huu mguu, wanaitaga shuleni walikuwa wananiita mguu wa bia, sijui mguu umejaa, una fiti ukivaa kwenye kiatu na fiti vizuri. Sasa ningeweza nami kuuweka peupe na una rangi nzuri kabisa, lakini nimetaka kujisitiri na ndo nimekuwa na heshima kubwa sana.
Naam.
Ukisoma Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 anasema kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ndio.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Ndio.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Naam. Naam.
Humtendea mema wala si mabaya.
Naam.
Mke mwema huyo siku zote za maisha yake.
Ndio.
Hutafuta sufu na kitani.
Ndio.
Mke mwema huyo hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Ndio. Ndio. Ufanya kazi ya mikono kwa moyo, usio ujilemba, sio weka mikucha mirefu ya mikucha tafikiri kishetani kidogo au kibinamu cha shetani, mikucha mirefu zimepaka na rangi nyekundu kwamba kuna damu za watu tumesha kunywa, umepaka na humu, mimi nakunywaga damu za watu.
Mke mwema weka mikucha mpaka mtu anashindwa kufua nguo, mpaka kufua shida, unampa mfanyakazi. Yeah.
Ufanya kazi kwa moyo mke ambaye mume humfurahia, sio ujilemba, sio uvaa suti.
Yeah. Yeah. Mm-mm. Mm-mm.
Mimi mke wangu hapa kavaa kitenge, kavaa vitenge kama vitenge hivyo ndo sio nguo, kavaa vitenge.
Hey. Mm.
Lakini ndoa nyingi, maisha ya wengi yanaimarika kwa sababu ya uhusiano.
Mm.
Kwa haya yanayosoma hapa. Endelea kusoma, endelea kusoma.
Amen. Hufanya kazi yake kwa moyo, afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Naam. Ndio. Kutoka mbali huleta chakula chake.
Tena huamka kabla haujaisha usiku.
Huyo ndio mwanamke huyo ndio mwanamke, sio ujiremba kabla usiku haujaisha, ujiremba asubuhi anapotoka.
Hataki kazi ngumu, atachakaa.
Mifundisho vango ya yeye huamka toka asubuhi, hufanya kazi zake mapema vizuri, sio ujiremba.
Eh? Ndio.
Mwanaume aone hapo. Mwanamke akiishi hivi, binti atajifunza kule.
Amen.
Nyie ni maraya maraya, nyie mnaojiremba lemba, nyie ndo kwa sehemu kubwa mnaharibu na mabinti wanaishi ndo ndoa, wakati kule ndani nyie moto unawaka.
Mm. Maisha ni mengine.
Moto unawaka. Acheni kudanganya, acheni kudanganya watoto.
Amen.
Msitumie neno la Mungu, nendeni kwenye mitarabu tarabu huko ndo mkafundishe kwenye mafundisho ya kijinga kijinga.
Ndio.
Usitumie Biblia.
Mm.
Ukitumia Biblia tutakukosoa kwa Biblia tena peupe, na una cha kufanya.
Amen. Amen. Yeah.
Uwezo ukaichezea Biblia ukatuchezea tuliomo ndani ya Biblia, tuliomo walinzi wa ufalme wa Mungu, ukatuchezea alafu ukasema msiwajibu wengine.
Mm. Amen.
Tusikujibu wewe, wewe hujatujibu hapo. Hujaongea ujinga hapo, unafundisha Biblia kinyume na Biblia ilivyotakiwa, kinyume na utu, kinyume na utamaduni na taratibu za Kiafrika, utu.
Mm. Mm.
Naongea ujinga alafu tukwache tu kwa sababu unaweza ukachukua hatua fulani.
Hapana.
Chukua hatua, uchukua hatua. Wewe.
Hapana.
Hebu soma, sie nikachefuka hapa nikaenda tu mahali fulani.
Huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla ya usiku haujaisha. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Na
Huangalia shamba akalinunua
huangalia shamba akalinunua
kwa mapato ya mikono yake.
kwa mapato ya mikono yake. Vision, maono, mtazamo. Mwanamke anayependwa na mume, sio kilichojilemba.
Mm.
Hicho kinakuwa kimko kwenye ndoa, na bado wanaume chungu nzima wanakiona kimbwa cha sokoni hiki, kimbwa cha kilabuni hiki, cha wote hiki.
Mm. Mm.
Mwanamke hufanya kazi kwa mikono, akaliona shamba akalinunua.
So,
Analeta chakula kutoka mbali kwa mikazi ya mikono yake. Vision, mwanaume kwa mwanamke wa aina hiyo lazima apende. Hata ile wanaume wanaosema sitaki mwanamke afanye kazi, kwa sababu anakiona hakina maono yote, kikienda kazini kitatongozwa. Lakini fanya ibada sahihi zenye maelezo sahihi, mwanamke anaweza akatulia, hawezi kutongozeka hata awe na fedha, Adabu inakuwa pale pale, kwa sababu kinachoongoza maisha yake sio fedha, sio heshima.
Amen. Amen. Mm. Amen.
Kinachoongoza ni thamani aliyonayo katika Kristo Yesu.
Amen. Yeah.
Huwezi kuwa na dharau. Mimi wanasemaga, natoaga mafundisho haya ili nionye pande mbili.
Mm.
Hata nyinyi wanaume mnaosema mke wangu asifanye kazi yoyote atanidharau, wewe mwanamke utanyanyasika sana.
Mm.
Yaani alimadamu mumeo thamani yako ni kuzini kama mimbwa tu vitandani, utanyanyasika sana sana.
Ndio, ndio.
Thamani ya mtu ni anaona nini, anafanya nini.
Amen.
Biblia ndio kiongozi, sio hii mihofu mlio nayo barabarani humu.
Ah, yeah, yeah.
Akiwa na hela atakuwa na kiburi.
Mm.
Wakati mwingine mnasema na kiburi kwa sababu mnawakalia sana.
Mm.
Mnawakalia sana, yaani unaona ni zero brain, hana kitu, hawezi kufanya chochote.
Kweli.
Yeye kila atakaposhauriwa huko atadanganywa, kila atakaposali atadanganywa, kila akienda kwenye maombi atadanganywa. Yaani unamuona mwanamke ni zero kabisa.
Mm.
Mimi wanasemaga vindoa kama hivi natakiwa viachane kwanza, kila mmoja shika adabu.
Mm. Mm.
Usitawale mtu, hata Biblia imekataa. Usitawale mtu na kumuona ni zero kabisa.
Mm. Mm. Mbona mimi nilikuja kwako nilikuwa sijui kufanya kazi yoyote zaidi ya kuosha vyombo, kufua tu.
Naam. Naam.
Lakini kupitia mafundisho yako ambayo kunafundisha kwenye ibada nikajikuta tu usile chakula cha mtu bure.
Naam.
Nikajikuta sasa mimi pamoja na kwamba nakula, niseme mimi, lakini injili hainiachi, inanikuta hata mimi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nikajifunza, nikaweza kupambana na kufanya kazi na heshima iko pale pale.
Naam.
Na naheshimu moyo ulionisaidia.
Naam. Naam. Amen. Endelea kusoma hapo, endelea kusoma. Mimi mke wangu anafuga masamaki, anafuga kuku, anashona, ana duka la vitambaa, anafuga bata, anafuga sungura, anashona, anauza vitambaa hata kama ni vichache, lakini
Fuga bata, yeah. Mm. Vina vingi sana.
vichache vitambaa, lakini fedha iliyomo mle ndani ni fedha tu ambayo ndio mnasemaga sio ingekuwa na kiburi.
Mm. Kweli, kweli.
Lakini mtu ambaye amepata thamani kutoka katika ibada hawezi kuwa na dharau, kwa sababu ibada na Mungu viko juu ya thamani ya vitu vyote. Hawezi kuwa na dharau, hawezi kuwa na dharau, hawezi kuwa na dharau.
Amen. Ndio.
Msokomezee mke wako kwenye ibada, sio kwenye lipstick, sio kwenye kisuruali, sio kwenye kimini, sio mapaja nje.
Mm.
Hicho kitakuwa cha wote.
Mm.
Mke wako avae mavazi ya sitiri mpaka chini. Mabinti wajifunze, wajue wanawake wanaoolewa wanakuwa kama huyu.
Haleluya. Amen.
Kimke chako kiko utafikiri kigori kidogo kimdoli cha kuonyeshea cha kuuzia mavazi.
Wanasema ukivaa kama hivi unakuwa mzee.
Unakuwa mbibi.
Sijajua kama nimekuwa mbibi mimi hapa.
Huu ndo ubibi.
Yaani sijajua kwa sababu miaka yangu ni mingi. Lakini sijajua kama nimekuwa mbibi hapa.
Ubibi ni kuwa na heshima kubwa katika jamii, ndo ubibi. Unakiuvalisha kimkeo, una kirusi kimevaa utafikiri kimdoli cha kuonyeshea cha kuuzia nguo dukani, kimevaa vimatako vimeburunga na namna hivi kwenye kisuruali, au kimevaa kisketi na chupi zinaonekana ndani, kimevaa kiblausi na blazia zinaonekana, vimaziwa viko nje vimekaa hivi eti kionekane cha leo leo.
Wazungu.
Cha leo wewe si umeshamuona ndani, unajua hata akiinua maziwa bado wewe unayajua yalivyo, unataka kayaonyeshe kule nje. Ndio mwanzo unachepuka, unasema ni mavazi unayomvalisha hiyo.
Mm.
Mavazi unayosema ndio ya kisasa hiyo. Valishe mwanamke avae kwa kujisitiri, amejisitiri kama Waislamu.
Mm.
Wale ambao Waislamu kabisa kabisa wanavyoweza kujisitiri sura kwa namna kama hii. Ambayo mimi watoto wangu wote lazima wavae kwa sura kama hii, lakini wanaheshima mabinti zangu.
Amen. Amen.
Makanisa kote huko mnakofundishana kuhusu ndoa na nini, wanaangalia nani akupe nioe pale kikosi kazi.
Mm.
Maombi ya kuoa yanakuja usiku na mchana, lakini wanajua wale hawezi kuolewa kirahisi. Nyinyi mnaombea ombea, na kuombea upate mchumba, na kuombea. Sisi mabinti wa kuwaoa ni wengi kuliko uhitaji walio nao.
Amen.
Hiyo ndio thamani tunayotoa katika Kristo Yesu, thamani ya ibada ambayo hujilembi kwa nje, unajilemba, unasafisha njia yako katika utu wa ndani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizi hapo ya kusoma ni vingi, ya kusema ni vingi, sababu hicho kitabu chote hicho chote kinaongea mwanamke.
Hununua shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Na ndio na ndio na
Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, kuwaonyesha wahitaji mikono yake.
safi safi.
Ha.
Mimi mke wangu hapa anatunza watu wa kila namna, hakuna mtu anayemuonaga mama mbaya. Afadhali mimi anasema wewe mkali sana. Kali yeye ndio Mungu aliweka mwingine hivi mwingine hivi ili kupoza mambo yaende sana. Ndio maana kanisa limenyoka. Kuna kijana wangu anaitwa Mhubiri, anasema oh mama, wewe ni kipoze, oh mama, unatupoza baba, unakinga kifua baba unapotupiga mama. Oh mama. Kwa sababu wanaonaga yani kabisa mama yao ndo kwa kukimbilia. Mimi wa kufanya ujinga na chapa makofi na kufukuza kanisani, mama wanaanza kuwakimbilia, wewe fanya hivi kwa baba, wewe fanya hivi. Anahifadhi watoto zaidi ya 10, 20 ndani ya nyumba, na wote wanamkimbilia zaidi ya walikotokea kwa wazazi wao.
Kikubwa Mm.
Huyo ndo mwanamke, sio anajiremba muda wote kwenye kioo, sijui. No, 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 no. Huo ndo utu, hiyo ndo Injili.
Mm. Mm.
Haya tunayoongea, njoo yafuatilia hapa Kikosi Mbeya.
Amen.
Njoo, sisi tunaishi kanisani, tuna watoto chungu nzima ambao hatujawazaa sisi, si mtoto wa kuzaa ni mmoja tu, lakini huwezi ukajua ni mtoto yupi tu ni wa kwetu, ni yupi si wa kwetu.
Ndio. Mm.
Watu hawajuagi wokovu ni upi.
Mm. Kweli.
Wokovu ni upi? Huo ndo huyo ndo mwanamke wa kujulia maskini, wahitaji, moyo kabisa, sio kunawasaidia
Mm. Bwana.
sijui bwana.
21 anasema hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Ndio. Ndio. Uvikwa nguo nyekundu.
Hujifanyia mazuria ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujani.
Mke wangu mimi anashona nguo, anashona nguo. Anashona nguo, utakuta watoto walio ndani wote, mwingine Mhaya, mwingine Mnyakyusa, mwingine Mkinga, mwingine Mundali, mwingine utakuta wote wakati mwingine amewashonea nguo za aina moja
Mm. Ni kweli mpaka mimi nakosa.
pamoja na wokovu.
Mm.
Kwa wote wanakuwa sare. Kama hajawashona sare, basi anakuta chakula anachokula anatamani na wenyewe wale, nguo aliyovaa anatamani na wenyewe avae.
Mm.
Ndio maana unaona wanapendeza, wanakuwa na chochote.
Mm.
Ndio maana hata wao wakifanya kazi ya mama yao wanaifanya kwa moyo, vingine wanatumia fedha zao kufanikisha, wanasema hapana, vyote.
Mm. Kweli.
Huo ndo moyo wa mwanamke.
Amen. Amen.
Huyo ndo mwanamke. Tumia hii clip, kila mtu unayemjua asikilize mwanamke ni nani.
Mm.
Utumie hii clip kila unayemjua asikilize mwanamke ni nani.
Amen. Mm.
Hata kama atachukia katika baadhi ya mavazi na maeneo tuliyosema, lakini bado kuna kipande ka Mungu kataingia, kwa sababu asili ya mwanadamu, roho ya mwanadamu imetoka kwa Mungu.
Eh. Ndiyo.
Kwa hata kama amekwazwa, ameumizwa, lakini kuna kitu kundani kwenye moyo kinaingia, kinasema lakini haya ndo asili yangu, natakiwa niwe hivi.
Mm. Amen. Amen.
Na kwa vyovyote vile Mungu aliyetusaidia sisi anaweza akakusaidia wewe.
Sana.
Tuko hapa kwa ajili ya kukuonyesha njia na mlango na namna ya kwamba inawezekana kwa neno la Mungu, sio kwa maneno ya makahaba.
Mm.
Mfano wa huyu ambaye anasimama kuongea ukahaba. Huo ni ukahaba, sio Biblia.
Amen.
Mimi nasoma Biblia hapa. Huu ni ushetani. Chochote kilichotokana na Mungu ni cha shetani, chatoka kwa yule mwovu.
Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo. 23 anasema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Ndio. Hujulikana, ndio. Nikuchekesha hapo. Kuna duka umefungua, mimi sikujuaga, nilikuwa naona tania tu hapo hapo ICS hapo, nakuta nasema duka la Mwakipesile. Mke wa Mwakipesile, mtoto wa Mwakipesile, mke wa Mwakipesile, duka la Mwakipesile. Unajulikana tu wewe, hufanyi chochote lakini unajulikana wewe, unaheshimika wewe.
Mm.
Mwisho wa siku unaona da, huyo aliyenifanya julikane ni wa thamani sana.
Amen. Mm. Amen, amen.
Ni wa maana sana. Biblia ni mshauri asiyeweza kukupotosha na kukuharibia maisha.
Amen.
Ilishasema hivi, pita humo tu binti yangu, kijana uliyeoa, uliolewa, pita humo.
Ndio. Ndio. Mm.
Pita, mchochea mke wako afike hatua hii.
Mm.
Msukumie kanisani. Kama hilo ni dini anayokwenda wanakamua tu michango, sadaka na kuiba mikwaya ya umalaya umalaya. Sukumia hata kikosi kazi huko, sukumia huku.
Atajifunza.
Sukumia huku, ila tutamuombesha sana na kumkalisha sana na kumwepusha sana na maeneo yenye lugha lugha, filamu filamu, mipira mipira, vikundi vikundi.
Mm. Ndio.
Sisi ni ibada kazi, ibada kazi, ibada maombi kazi. Jaribu hata hiyo.
Mm.
Sio hey, ni mafilimaso. Ufilimaso ndio kuishi maisha haya, kustawi hivi, kuheshimika hivi.
Mm.
Ila wewe kuzini ndio sio Freemason, kuiba sio Freemason, umalaya sio Freemason, uchafu uoge hata kuoga wewe sio, yani Sisi tunaooga, tunaonena vizuri, tunaoishi vizuri ni Freemason.
Mm.
Tunasoma Biblia ni Freemason.
Mm.
Hayo unayofundisha na kuyasikiliza sana ndo watakatifu. Haya bwana. Maisha tumalize tu hiyo.
24 anasema kwamba hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Ndio. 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 Ndio.
Anaucheka wakati ujaa,
Anaucheka wakati ujao. Safi.
hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Na. Na. Na.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Na. Na.
Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema
Na. Umsifu. Umeona nilivyoongea hapa? Nimeongea na muda tu ni mdogo.
humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Sio ile umewapita wote kwa sura. Wewe ni mrembo umewapita. Unaona hapa hatujazungumzia sura, mrembo kuliko wote.
Hapana.
Hizi sifa njia moyo.
Amen.
Umewapita wote kwa ya unayoyafanya. Sio ile minyimbo nyimbo mnaimba imba umewapita wote kimara ya mara kipo tu kimekaa kijini sio kijini.
Mm.
Mwambie umewapita wote, umewapita. Soma kinachofanya wapite wote hapa.
Amen.
Biblia ndio inayosema amewapita wote.
Mm.
Kwa vigezo gani na masharti gani? Sio vigezo vya kimara ya maraya.
Amina.
Haya, malizia.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ndio. Ndio. Upendeleo udanganya, uzuri ni ubatili, kujilemba ni ubatili, ni upumbavu.
Mm. Yes. Mm.
Wewe mwanamke uliyefundisha ujinga, sio wewe tu, sio wewe tu, sio wewe tu.
Ni wengi
Wajinga wote wanaofundisha masuala ya ndoa, uchumba, ndoa, uchumba, wanafundishaga ujinga, ujinga, upumbavu, upumbavu wa aina hii.
kweli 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 kweli. Mm.
Wewe uwe chambo ya wajinga wote. Kila mtu ajue wapumbavu.
Mm.
Mimi nawaambia watoto, mabinti wa vijana ambao hawajaoa hawajaolewa, mimi nilijifunza mafundisho yanayoitwa ya ndoa, uchumba na ndoa mara moja, mara ya pili nikaona wanarudia ni kile kile, kile wakikusanya vijana sikujifunza tena.
Yeah.
Sasa niona ni ujinga. Mimi nasoma kwenye Biblia naona kijana hataki kuwaza ujinga huo.
Amen.
Mpaka nakuja kuoa, mpaka nakuja kuishi, kichwa kiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Naishi vizuri kuliko lolote uliojifunza ujinga wowote kokote ulikotoka.
Mm. Ndio.
Kokote ulikosema mwalimu mzuri. Ili iwe fundisho wote mnaofundisha kwenye mitandao, nasema kwa neno la Mungu, mnaokusanya mabinti vijana, nanyi mabinti vihuni nyie hamjaokoka nyie.
Mm.
Unaendelea kujifunza kwa jitu mara mara tu hivi unacheka cheka. Mimi kama hapo nainuka nachukua Biblia nikiwa kijana, nilikuwa nachukua Biblia naondoka.
Sasa.
Tena naondoka kwa dharau, anaona tu kabisa mimi sijifunzi umalaya wa aina hii.
Mm.
Sasa una jirembe paka lipstick. Yaani vaa hivi, tembea hivi, kijana akuone. Malaya tu. Naleta umalaya ambao umeshindwa kuimarisha ndoa. Sijui hizo ndoa, sijui huyo sijui, lakini hiyo ndoa hiyo ya mtu anajifunza haya, anaongea haya. Hii ndoa hii ya huyu mwanamke, haya bwana. Haya huko mimi sifike, huko nisifike, lakini tutayashikiaga huko mbele kama hiyo ndoa iko, kuna mambo yanaenda. Mwanamke anaweza kufundisha hayo.
Si tumeishi hapa, tumeishi na tumekutana na watu wengi sana walio kwenye ndoa. Tumeona kuna watu nao wanasema ni wake wazuri, lakini ndani ya nyumba ni shida, shida kubwa sana.
Shida.
Jana nilisema kwamba ukitaka kumuoa mrembo, wewe huyo utamuoa kwa ajili ya zinaa ya mwezi mmoja, miezi miwili,
Ya siku chache, ya zinata, kama ni ya mwaka, ni ya mwezi mmoja, ni ya wiki mbili, ni ya miaka mitano, ni ya kudundana humu ndani, ni ya kufinyana, ya kutegana, ya kujaribu kuuana mara kadha wa kadha, kujaribu kunywa misumu.
na anasema kwamba mwanaume
Mnaendelea tu, mkitoka nje, honey, baby, mpenzi wangu, mimi sifanyagi ujinga huo.
michepuko sijui za mwanaume ni wa wengi, sio wa mmoja, sijui nini.
My honey, my sweet.
Jana niliongea hayo, mwanaume ni si wa mmoja, ni wa wengi.
Mwanaume gani?
Jana nikawaambia kwamba
Mimi ni wa Yesu. Hata mke wangu niliye naye siko naye kama mke ambaye anajulikana kama mke kama mlivyo nyewe.
yeah, sio yeah. Mm.
Mimi niko naye kama mshirika ninayemleta karibu zaidi na Yesu.
Amen.
Nayemleta karibu zaidi na haki na wema na ustawi wa roho na mwili na hekima.
Na amen.
Sio mke kama kitu cha, sio wa wote, sio wa mwanaume, sio wa mmoja.
Cha zinaa tu mmoja.
Hii nilisikia jana ile uliongea akasema huyu mwanamke ambaye yeye akitega, kuna wanawake waliwahi kuja hapa wasema wachungaji wako tujamtega, tunajua jinsi ya kupata nani.
Mm.
Mimi unitegee mavi, univutie mavi, we mavi tu, we mavi unaweza kuonyesha makalio, sijui kuonyesha maziwa. Mi naona mavi tu yameganda kifuani, naona mavi tu. Mi nachoangalia kwa mwanamke ni ana vision gani, anafanikisha mambo kiasi gani, sio anazini na nani, sio anatarajiwa kuja kuzini kuolewa na nani.
Amen. Yeah.
Mimi nachokuja kuangalia ni anaona nini, anafanya nini, anafanikisha mambo kiasi gani, watu wangapi wanastawi, wanaendelea vizuri kupitia yeye.
Mm. Amen.
Na huyo ni wa Yesu, Yesu ndo atakuwa naye milele, wala sio mimi.
Yeah.
Mimi changu ni ibada, ni Mungu tu.
Sana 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 sana.
Ndo huyo ndio mwanaume. Hii ndio picha ya mwanaume ambayo yote unapomwangalia hata hapo roho yako inakwambia kweli mwanaume yuko hivyo, hayumbishwi na mavi yaliyokaa matakoni.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Mikalio mikubwa unasema inatisha wanaume. Mavi tu hayo, mavi tu hayo, mavi tu. Miguu yenyewe utafikiri wanazimia vipisi vya sigara, ina vyeusi vyeusi na vitu vingi tu na vitu vingi tu. Unaweza mwanamke mrembo ukasumbuliwa na hayo. Nilikaa miaka 9 sijaoa, sikuwahi kuzini.
Amen.
Nimeoa. Wanasema kuoa, na ni kweli kuoa, kama unataka uoe kwa ajili ya zinaa ni sawa na kuziba shimo la panya, tundu la panya kwa mkande kwa kipande cha mkate. Hiyo lazima uchochee. Lakini we mwanaume sio wa mmoja. Mi sio hata wa, ni kweli sio wa mmoja. Mimi si, hata huyo mmoja sio kwa picha ile walio nayo wanadamu.
Yeah.
Ile huyo mmoja ni kwa picha ya wengine wote wawe wema, watende mema, wasiwaze zinaa, wasiwaze kulala vitandani, wawaze kufanikisha mambo katika jamii.
Amen. Amen. Na hicho ndicho
Heshima ya mtu ni mambo anayoyafanikisha, sio anavyozini na mbwa mwenzio kwa barabara.
na hicho ndicho
Mtanifanya niongee mambo magumu ni ya
na hicho ndicho ambacho kinawakosti wanawake wengi. Mtazamo wao umeishia hapo. Yaani anapozunguka tu siku mpaka inaisha, anazunguka namna gani nitampetipeti mwanaume. Yaani ana ile mtazamo wa mbali
Ni mwanaume naye huyo unayemwazia hayo na kweli navurugika.
kwamba namna gani sasa nitaweza kufanikisha mambo.
Ndio maana wazungu ukienda kule wanatembea watu chungu nzima uchi kule, mzungu hana muda nao.
Yeah.
Hana muda nao kwa sababu yeye anachojaribu ana vitu vya maana kichwani. Ndio maana wewe kavae kanga moja, kapeti, kafanye ujinga. Mwanaume kabisa vile vile utakuta bado ameinama tu, haamini macho yake, anawaza mara kumi kumi.
Amen. Mm.
Ndio waje hiki kijini sio kijini, mbwa sio mbwa.
Miezi 5 mnauana.
Kama hiyo ndio uliosikia Mwanza, wana miezi 5. Angalia zile picha, hajajiremba yule, hajajiremba yule, hajajiremba.
Mlembo
Hajajiremba, amejiremba miezi 5 ya 6 kwenye ndoa wanapigana risasi. Hajajiremba sasa. Ya watu, Biblia ndio mshauri, malizia hayo maandiko, malizia hayo, malizia hayo.
ulikuwa umeisha.
Hiyo komisha ni Mithali
Mithali 31
31, kitabu cha mwisho kabisa cha Mithali.
ulibaki mstari wa mwisho ambao wanasema kwamba mpe mapato ya mikono yake na matendo yake yamsifu malangoni.
Mwisho usome tu yote. Mpe mapato ya mikono yake, mwachie hizo fedha, mpe mapato na matendo, matumizi atakachofanyia vitampandishia heshima.
Amen, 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 amen.
Sio kwenda kununua michuchumio, kununua lipstick, kununua perfume ya no.
Hallelujah.
Maana mimi ndo siaminiki kwenye hayo ya maperfume. Sio gaga tu mara kwa mara na kufua nguo. Mbona perfume ile ambayo hunuki chochote, chochote. Unaoga tu na kufua mara kwa mara nguo zote, hakuna nguo unayovaa mara mbili.
Mm.
Unaoga tu mara kwa mara. Mbona ka perfume liko kutumba nako Mungu? Sio dhambi perfume, sio dhambi.
Nikazuri sana. Ah, sio dhambi.
Sio dhambi, lakini mbona tu ukiwa haunuki chochote, unanukia tu harufu ya ibada ya mbingu, ya utakatifu.
Ndio.
Mbona wananoga sana.
Sana baba.
Mimi mara nyingi wazoaga wanaotumia perfume, na kwa sababu nishatumia. Mara nyingi wachafu wachafu utakuta alifui nguo za ndani, aliogi. Kwa muda wote tu ni perfume ili watu kidogo lijivuruge. Oga kwanza bwana, uwe msafi, fua.
Nukia utakatifu, nukia haki, nukia wema.
Amen.
Huyo ndo mwanamke.
Amen.
Hata Mungu tumeongea.
Sana.
Tumeongea. Ila watumie kile unayowafahamu. Watumie waangalie clip hii.
Amen.
Kile unayowafahamu, kile unayemjua kwenye simu yako, mtumie angalie, huyu ndo binadamu. Huyu ndo mwanamke wa kumuoa.
Amen. Amen.
Huyu ndo mwanamke wa kuishi naye wa aina hii, si vinginevyo.
Amen.
Biblia ndio dira ya mtu anatakiwa kuwaje.
Amen.
Akweaye penginepo ni mwivi na mnyang'anyi, na ataumia.
Ndio.
Atakatwa miguu, atakatwa masikio, atauawa, atapata shida duniani. Mimi nimefika mwisho.
Niseme tu kwa mawasiliano zaidi nitapiga namba ambayo utaiweka hapo ili kuhoji baadhi ya maswali, kwa sababu najua kuna kilio kikubwa kwa sasa.
Na na na
Afadhali hata kilio cha mateja, afadhali hata kilio kingine chochote kuliko kilio kilichopo kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna kilio kikubwa ambacho ni majuto toka mzee mpaka mtoto, ni vilio vitupu.
na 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 na
Kwa hiyo inawezekana sana, usijikatie tamaa. Hata kwa hivyo tu waweza kubadilika na ukawa vizuri.
na na na
Hakuna faida nzuri kama wewe kutafuta kuwa na moyo mwema.
Amen.
Huo moyo mwema ndio utakaomsaidia huyo anaitwa mumeo.
Amen.
Utamchukulia kama mtu na mapungufu yake ili kumsaidia kumleta awe na hadhi kama ulionayo wewe, kama nilivyofanyiwa mimi.
Na
Nashukuru tu kwa kipindi hiki.
Basi nafika mwisho. Namba hizo unaweza kaandika pia comment hapo chini, swali lako, maoni yako, tutakujibu. Na namba hizo ninazitaja na pia naziandika 0769 01 51 64 na 0655 43 66 03.
Ndio. Mm.
Tuma kwa WhatsApp maswali hayo, tuma kwa WhatsApp.
Mm.
Ukiongea, ukipiga simu ya kawaida utaongea na mabinti, pengine ndo watakuunganisha, lakini kwa lazima hata simu ya mtu, tuma kwa WhatsApp ili hayo maswali yako, ama comment hapo chini, maoni yako bila shaka yatatufikia.
Ndio. Amen.
Haya, Mungu awe nanyi.
Amen.
Mara.